Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe Abuu Jdawi Online TV, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunaziweka. Duniani kote, moja ya taarifa ambayo ipo kwa hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Tunisia. Watu wengi wanajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea katika nchi ya Tunisia. Nataka nikujuze ili ujue kwa undani kuhusiana hasa na kile ambacho kinaendelea Tunisia. Karibu. Tunisia imetumbukia kwenye mgogoro baada ya rais kuvunja serikali. Hii leo Tunisia imeingia katika mgogoro mkubwa wa kisiasa baada ya Rais Saied kuvunja serikali na kuzuia vikao vya bunge, hatua ambayo inaonekana ni kuungwa mkono na jeshi na kuangaliwa kama ni mapinduzi ya wapinzani wake. Saied amechukua hatua hiyo kufuatia miezi kadhaa ya mvutano kati yake na waziri mkuu pamoja pia na bunge ambalo liligawanyika. Hayo yanajiri wakati ambapo Tunisia inakabiliana na mgogoro wa kiuchumi uliozidishwa na janga la COVID-19. Jana Jumapili, Saied alitumia katiba kumfukuza waziri wake mkuu na kuagiza vikao vya bunge visimamishwe kwa siku 30, kisema ameamua kufanya kazi na waziri mkuu mpya. Spika wa bunge la Tunisia amelaani hatua hiyo na kuwatolea wito raia wa taifa hilo kushiriki katika maandamano. Halikadhalika, kufuatia hatua hiyo ya Rais Saied, jeshi la Tunisia limetuma wanajeshi ikulu ya rais mjini Tunisia na kuwazuia wafanyakazi wa serikali kuingia ndani ya jengo hilo. Vyombo vya habari vimearifu kuwa jeshi la Tunisia limetuma vikosi vya jeshi katika mji mkuu wa Tunis kufuatia matukio ya hivi karibuni na uamuzi wa rais wa nchi hiyo Kais Saied kwa kuwafuta kazi waziri mkuu na spika wa bunge. Wanajeshi hao wametumwa katika mji mkuu wa Tunisia ili kukabiliana na maandamano ya wananchi kufuatia uamuzi wa ghafla uliochukuliwa na Rais Kais Saied wa nchi hiyo kumfuta kazi waziri mkuu. Wakati huo huo, vikosi vya usalama vya Tunisia vimewazuia waandamanaji kufika mbele ya makao ya harakati ya Andhar mjini Tunis na katika miji mingine ya nchi hiyo. Spika wa bunge la Tunisia amekosoa uamuzi uliochukuliwa na Rais Kais Saied akisema hatua hiyo ilichukuliwa na rais ya kusitisha shughuli za bunge na kumfuta kazi waziri mkuu ni jaribio la mapinduzi dhidi ya mapinduzi, katiba na uhuru wa Tunisia. Televisheni ya Al Jazeera yenye makao yake makuu Doha, Qatar pia imeripoti kuwa muungano wa wafanyakazi nchini Tunisia umewaalika viongozi wake wote katika kikao cha dharura ili kuchunguza uamuzi huo wa ghafla wa Rais Kais Saied wa Tunisia. Wakati huo huo, rais wa Tunisia ameonya kuwa atakabiliana na yoyote atakayefanya chokochoko dhidi ya serikali. Hayo ndio yanayoendelea katika nchi ya Tunisia. Kisikia mgogoro uliopo umetokana na chanzo cha rais wa nchi hiyo kumfuta kazi ghafla waziri mkuu pamoja pia na kuzuia vikao vyote vya bunge kwa siku 30. Nini ambacho kitaendelea? Waandamanaji wameanza maandamano na jeshi pia limeingia kuwazuia waandamanaji. Tutaendelea kukupa taarifa kuhusiana na yote atakayokuwa yakiendelea pale katika mji wa Tunis pamoja pia na nchi ya Tunisia kupitia hapa ndani ya Abuu Jdawi Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau pia kushare ili watu wengine pia wakapata taarifa kupitia hapa ndani ya Abuu Jdawi Online TV. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.